Mimi nikikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa analipa shilingi 40 kwa siku, saa hii hawa mama wanalipa shilingi 20. So mimi nataka kuambia nyinyi wachungaji muweze kuombea rais pamoja na wabunge ambao nyinyi mliwapiga kura. Saa hii tuko na finance bill kule ambaye anaongoza ushuru usiku na mchana, na ndio naona sisi pamoja na mheshimiwa gavana tunasema ushuru ambayo iko juu kwa mwananchi wa kawaida tunasema tawe, ama namna gani? Ushuru ambayo kwa mwananchi wa kawaida tunasema namna gani? Tawe. Na mliona juzi wamama mboga kule Nairobi walienda maandamano pamoja na mboga kwa magunia na wakaenda wakamwaga kwa parliament mbele, kwa sababu walipigia wabunge ambaye hawajali mwananchi wa kawaida. Mimi nataka kusema nikisema hivi ya kwamba sisi kama kaunti kupitia kwa mheshimiwa gavana tutamfanyia kazi bila kupakua ama kuangalia mwenye alitupigia kura na mwenye hakutupigia kura, kwa sababu nyinyi ndio wa maana katika maisha yetu ya uongozi. Mimi nikimaliza vile tunaombea mheshimiwa gavana maombi ya kwamba tano tena, mimi nataka kuambia tu watu wetu wenye wanatoka Kiminini na maaskofu hawa wakiongozwa na askofu wetu, mimi ni Mwangilikana, ya kwamba mniombee 2027 nikuwe mbunge wa Kiminini constituency, na Mungu wa amani aweze kumbariki.
Viongozi wa kanisa wakiongozwa na askofu wetu Bishop Juma Odoyo, Mheshimiwa Gavana wa kaunti ya jimbo ya Trans Nzoia, Mheshimiwa aliyekuwa gavana wa kamati wa jimbo la Bungoma, mama wetu wa kaunti Mama Lilian, Deputy Governor wetu Mama Binea, waheshimiwa wenzangu wakiongozwa na Mheshimiwa Obed Mahanga, incoming senator, wafanyakazi wa serikali na wana Trans Nzoia wote, hamjambo. Kwa majina vile nimeambiwa, naitwa Eric Wafula, mimi ni MCA wa hapa Hostel Ward. Kwanza ningependa kuwakaribisha hapa Hostel Ward kwa niaba ya wana Hostel Ward wote na kushukuru Mungu kwa kutupatia nafasi sisi kama viongozi kuja mbele yake kuendelea kumwambia asante ya yale aliyofanyia, anatufanyia. Sitakuwa na mambo mengi leo. Mimi nimefurahi Mheshimiwa Gavana, pengine wengi wanashindwa ni kwa nini Mheshimiwa Eric huwa anachaguliwa. Mimi nilisema wakati huu kwa sera zangu mimi naenda kufanya na makanisa, na ndio leo nimeona kanisa ya Immaculate muko hapa, mumeng'ara sana. Mimi kesho mkuje mtume mtu mkuje mchukue viti 100 na hema moja, kwa sababu mwelekeo wangu wakati huu nilisema naenda kufanya kazi na makanisa. Mimi ni Mkweka na Wakweka wanapenda Mungu sana, ndio naona wakati huu mimi naomba tu wacha tuendelee kumwombea rais. Yeye wanamuita Zakayo, wengine wanamuita sijui majina gani, lakini tumwombee kabisa, Mungu amkuze ili mambo ya ushuru ishukishwe. Hii mambo ya finance bill